Amen.
Amen.
Anasema mimi ndimi niliyewachagua ninyi, muende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili mumuombapo Baba lolote lile, mnapomwomba Baba lolote lile, mnapomwomba Baba lolote lile, mnapomwomba Baba lolote lile afanye, maana mmekaa,
He says, I'm the one who chose you to go and be fruitful, and your fruits should remain. So whatever you pray to my Father, when you pray to my Father on anything, whatever you pray to my Father, whatsoever you pray to my Father, he will do it. Because you have remained, you have abide, you are taking care.
mmekaa, mnatunza la Mungu. Si kwa sababu ndugu anakuona, si kwa sababu dada mwenzako anakuona,
Not because someone is seeing you, not because your fellow sister is seeing you.
uko mahali peke yako,
You are there all alone.
uko shuleni peke yako, uko kazini peke yako, lakini unamwogopa Mungu.
You are in school all alone. You are in your working station, but you fear God.
Unajua mpango huu wa kando si haki.
You know that infidelity is not right.
Unajua huu ni mpango wa gesi, si wa kuingia huu.
You know all these plans of the guest houses is not good.
Si kwa sababu Rimba ananiona, si kwa sababu Yohana ananiona.
It's not because Rimba is seeing you, not because John is seeing me.
Watu waogopao Mungu.
People who fear God.
Amen.
Amen.
Si kwa sababu mke wangu ananiona, kwa sababu mume wangu ananiona, si kwa sababu mama ananiona.
Not because your wife is seeing you, not because your husband is seeing you, not because your mama is seeing you.
Ujaliwe kuwa na hofu, Bwana Mungu ananiona.
Being able to have the fear that the Lord God is seeing me.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ukae humo.
And you remain.
Kila ukiamka uko kwa hilo.
Every time you wake up on it,
Una tunda la kusamehe, una tunda la utiifu na heshima kwa wazazi.
you have the fruit of forgiveness. You are the fruit of obedience and honoring your parents.
Wameleta kiatu, hawajatimiza mapenzi yako na uliomuomba baba mama,
That they have brought a shoe or done your will, and you asked from your father or mother.
lakini huko nje hata mtu akwambia shika elfu hii msichana, unasema sitaki.
But outside there, even though you are given 1,000 shillings, you deny it.
Huna kweli sabuni ya kufua, huna kweli marashi mazuri, lakini mtu akudanganye kwa sababu yeye ana kazi nzuri, maana anataka kukupa pesa za marashi.
You don't have the soap or detergent. You don't have all the good perfumes. But for someone to lie to you because they have good jobs and they are giving you some cash for perfume, you have abide.
Umekaa kwa la Mungu linasema, enyi watoto heshimu baba na mama.
Ye children, honor your father and mother.
Una hofu kwamba hili ni dhambi.
You fear that this is sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho Mungu atakupa maisha ya heri.
Tomorrow, God will give you a good life.